Na mtazamaji, karibu katika mapitio ya magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2015. Na katika dawati langu nina magazeti mawili yaliyoandika habari za michezo na magazeti matano yaliyoandika habari za kitaifa, na katika kurasa zake za nyuma yakiwa na habari za kimichezo. Nikianza na gazeti Mwanasport, habari kuu ni hamchukui sita hizo hapo, unabisha shauri yako. Habari nyingine ni mashabiki wa Messi mnaandika, lakini habari kamili ni ukurasa wa 8. Aliyemvunja Luke Shaw ajutia, habari kamili ni ukurasa wa 8. Na hapa kuna pointi za Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo zinaonyesha Yanga akiwa na pointi 2, Yanga akiwa na point 6, Azam point 6, Mtibwa point 6, Simba point 6 na Majimaji point 6. Tukiingia katika kurasa za ndani, hamchukui sita hizo kama mnabisha shauri yenu. Katika ile ukurasa wa dakika 90, Msimbazi waja na ofa ya soda, GSM yaipiga tafu Taswa. Ukurasa wa 3, Msuva apeleka tuzo zake kanisani. Magari ya mboa mke wa Wawa. Shaban Kisiga anarudi na kwambia walotemwa Simba wasumbua Tanga, ukawa kuanza na Yanga. Katika ukurasa wa mwisho gazeti Mwanasport, bifu kali sana. Na hapa kuna kauli ya Diouf anasema Gerrard hajawahi kupenda watu weusi. Wakati nilipokuwa Liverpool nilimwonyesha kuwa mimi nilikuwa mweusi. Mimi sio Mwingereza, lakini sitamruhusu anifanyie chochote kile. Tukiingia katika gazeti Mwanasoka, habari kuu salam zao, Simba waanza kutuma salamu Yanga, waibanjua mgambo na kuondoka na point 6 Tanga. Kiza Diego azidi kuchana nyavu. Msimbazi wawatembezea kiapo wachezaji. Kocha Uganda amwita Mwinyi Kazimoto. Kier awataja wauaji wapya wa msimu. Kaizer Chiefs wamfuata Shabalala Simba. Kikosi cha Simba chapanguliwa. Samata aipa ubingwa wa mapema Simba. Mabeki Simba wazidi kunoga. Na katika kurasa za ndani, Msimbazi wawatembezea kiapo wachezaji. Kocha Uganda amwita Mwinyi Kazimoto. Kerr awataja wauaji wapya wa msimu. Striker mpya Msimbazi hadi raha. Samata aipa ubingwa wa mapema Simba. Katika ukurasa wa 3, kikosi cha Simba cha panguliwa. Simba waanza kutuma salamu Yanga na mabeki Simba wazidi kunoga. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanasoka, lawama tu, Mourinho awalaumu waamuzi. Naam, na tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, tukianza na gazeti Mwananchi, habari kuu, Ukawa wadai safari za JK zimetumia shilingi trilioni 4. Mgombea, na hapa kuna habari picha, mgombea wa urais wa tiketi ya Chadema Edward Lowassa akihutubia mkutano wa kampeni katika uwanja wa State ya zamani Chato Geita hapo jana. CCM ya jinadi kushinda urais kwa asilimia 69, na kuna habari picha, mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli akihutubia wakazi wa Kigoma mjini kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa Kawawa Ujiji hapo jana. Magufuli asema M4C ni Magufuli for change. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Kortini kwa usafirishaji haramu wa binadamu. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Mufti ahimiza waumini kudumisha amani. Habari kamili ni ukurasa wa 6. Nyumba ya ungua shilingi 10 milioni za teketea. Habari kamili ni ukurasa wa 6. TLP yataka uchaguzi ufanyike Oktoba 26. Habari kamili ni ukurasa wa 7. Kikwete kuanza kuaga UN kesho. Usiku mbaya kwa Van Gaal Man United. Na katika kurasa za ndani, ukurasa wa 2, Magufuli asema M4C ni Magufuli for change. Na hapa anasema ijue M4C, Movement for Change. M4C ni kampeni iliyoanzishwa na Chadema August 2012 kwa ajili ya kufanya mabadiliko nchini ndani ya kipindi cha miaka 3, na walivitaka vyama vingine vya siasa kuungana nao kuing'oa CCM madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2015. Hapa kuna habari picha, mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya CCM Samia Suluhu Hassan Akisalimiana na wananchi kabla ya kuhutubia mkutano wa kampeni uliofanyika eneo la Nyangao, jimbo la Mtama, mkoani Lindi hapo jana. Kuna picha ya siku ambayo inaonyesha usafi, kijana akisafisha mtaro karibu na soko la ndizi Mabibo, Dar es Salaam juzi, akiwa amevaa vifaa vya kuzuia vumbi huku akiwa na vifaa vya kujikinga mikono dhidi ya maambukizi ya kipindupindu. Tuzo ya Mo Ibrahim kutolewa Oktoba 5. Habari kamili ni ukurasa wa 32. TANESCO yaahidi umeme wa uhakika wiki hii. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Di Maria Ang'ara, England yatia aibu Ulaya. Habari kamili ni ukurasa wa 37. Ukurasa wa tatu, mapigano ya wakulima wafugaji yaua mmoja, ng'ombe 68. Kizimbani kwa usafirishaji haramu wa binadamu. Mnyaa anasema sita chanzo cha Ukawa. Na kuna nukuu hapa, wakati wa bunge la katiba wajumbe waliokuwa Maka hawakuwa na uwezo wa kupiga kura lakini walipiga. Ukurasa wa 4, Ukawa wadai safari za JK zimekula shilingi trilioni 4. Na hapa kuna 200 ni idadi ya vyuo vya ufundi ambavyo Mbatia amedai vingeweza kujenga kwa shilingi 20 bilioni kila mmoja. 80 ni idadi ya vyuo vikuu ambavyo Mbatia amedai vingeweza kujengwa kwa shilingi 50 bilioni kila mmoja. 100 ni idadi ya hospitali ambazo zingeweza kujengwa kwa shilingi 30 bilioni kila mmoja. Ukurasa wa 5, Lowassa atua kwa Dr. Magufuli, na kuna habari picha wananchi waliohudhuria mkutano wa kampeni ya mgombea urais wa tiketi ya Chadema Edward Lowassa uliofanyika katika uwanja wa stand ya zamani Chato Geita hapo jana. Tukiingia katika ukurasa wa mwisho, habari kuu, Yanga Azam Simba spidi 180. 2 ni idadi ya mechi ambazo Simba, Yanga na Azam zimeshinda kila moja. 2 ni idadi ya mechi ambazo Simba imeshinda ugenini mkoani Tanga, na 5 ni idadi ya timu ambazo zimefungwa mechi mbili za kwanza msimu huu ambazo ni Prisons, African Sports, Coastal Union na Stand United na JKT Ruvu. Na hapa kuna msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaonyesha timu ya kwanza mpaka ya mwisho, ambayo ya kwanza ni Yanga na ya mwisho ni JKT Ruvu. Kwa habari zaidi unaweza ukajipatia gazeti lako la Mwananchi. Tukiingia katika gazeti Nipashe ukurasa wa mbele, Ukawa waanika undani wa safari za Kikwete. Amesafiri mara 409 nje ya nchi tangu 2005. Amekaa nje siku 2045 ambazo ni miaka 5 na miezi 7. Gharama yake ingejenga vyuo vikuu 80. Habari kamili ni ukurasa wa 5.